Asalaamu calaykum. Ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka ka jaran waliba kumid ahaa Israa'iil iyo waliba iyo reedan dhigtay weerarkii qaada lahayd Iiraan iyo ka argos fadaasi weer waa weerarkii bilan hore kowtii ee gantaalada haayeen. Barnaamijka Sinkayna qodobada kalena Singhai waliba kumid ahaa banaanbaxyo ka dararan wadanka Kenya, sanatarka Nairobi lah ka doordowna waliba uu iska hadlay dhacdadan wala sababtay. Barnaamijka iyo hasiin gudbiyana qodobada kalena Singhai waliba kumid ahaa Kuuriyada Waqooyi waliba iyo dirtay dhinaca Kuuriyada Koonfureed buufino qashin oo markaasiti ama buufino qashin buuhan waa daandaansiya. Barnaamijka Sinkayna qodobada kalena Singhai waliba kumid ahaa afar askari ka tirsan Israa'iil iyo waliba markaasiti laga dilay xadka koonfurta Lubnaan markii la qarxay waa meelasyo la qarxay mishan kala. Barnaamijka iyo hasiin gudbiyana weerar iyo la fuli garoonka diyaaradaha ee Turkiga. Erdogan iyo waliba uu xalay reedan kanagday Ankara walan saday Ruushka oo markaasiti ka qayb galay waa haktabay Ruushka oo ka qayb galay shir madaxeedka BRICS kuuriyad weerarka ka dhigay Ankara. Barnaamijka Sinkayna wasaaradda difaaca Turkigana waliba iyo markaasiti ka dhawaaqday diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo markaasiti duqeymo ka jeesideen 12 bar tilmaameed oo kooxda PKK ee waa Kurdiyiinta kaleeyin dalka Ciraaq iyo Suuriya. Barnaamijka yahsin ku gudbiyaan qodobadaasi warar kale yahsin ku gudbiyaan barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi Hamiin Fayla. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadiya la darartan Kenya qalalaasi ka teeganta waliba is haya Soomaalida iyo midowga wadankan ku nool. Gabar Soomaaliya ilama gabdha kale iyo dhalli iyo waliba laka dilay xaafad markaasaytii lan sheegna ilaa iyo hadda meelata, laakiin meedshee laka heli Backland qaybo kumid ah Soodsiya laka aragi. Ee haddaba Soomaalida wadankan ku nool rantan idanka dharfan iyagona banaanbaxyo waaweyn ka soo biyan xildhibaanka Makunji lahkadordo MCA-ga iyo xubnaha dowladda ka matalayaan iyo arrintan farageliyeen laamaha ammaanka oo lanseeday sida CID iyo nabad sugidana waliba iyo tilmaameen in baaritaaniyo wadan, laakiinse Soomaalida weli mudaharaadka maroojin oo mudaharaadka dareera. Haddaba senatarka Nairobi lahkadoordow yaa waliba Soomaalida meel fagaara ee kala duwan geega sheegay arrimo badan oo ka saabsan in CID da taliya ku-xigeenkan ka sarreyseedan iyo saasaatow nabad sugidana baaritaano wadda walana sheegay in marnaba cadaaladda lankaga bado doono.
Kwanza kabisa, vile ambavyo umeambiwa, mimi naitwa Sifuna, seneta wa kaunti ya Nairobi. Nimefika hapa kujumuika na nyinyi ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya Mama Daud na wanawe ambao wametuacha kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu. Mimi ni vile mheshimiwa amewaeleza jana, tumekuwa katika City Mortuary na kusema kweli, ukatili ambao tuliona walitendewa hawa dada zetu ni ukatili ambao mtu yeyote, kando ya dini, kando ya jamii yako ni gani, kando ya tribe yako ni gani, lazima sisi sote tusimame kama Wakenya tukemee jambo hilo, tuseme haiwezekani katika taifa ambalo tunajiita taifa la kidemokrasia, taifa ambalo inahitajika serikali ilinde kila mwananchi na mali yake. Haiwezekani wa kina dada watatu wachukuliwe kutoka kwenye mitaa zetu, kwenye barabara, kisha watendewe ukatili kama ambao tumeona dada zetu wametendewa, alafu tuambiwe na vitengo vya usalama kwamba hakuna mtu ambaye anajulikana ni nani alifanya kitendo hicho. Mimi kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi na wakazi wote wa Nairobi, nataka nikemee vikali tukio ambalo limefanyika katika mtaa huu wa Eastleigh, na niwahakikishie, kwa sababu ni nyinyi mlinipa kazi hii ya kuwa sauti yenu, sauti hii yangu nitaitumia hadi haki iweze kupatikana kwa ajili ya dada zetu hawa watatu. Leo asubuhi tumeenda kwa ofisi ya Inspector General Bwana Kanja, mimi pamoja na mbunge wenu Mheshimiwa Yusuf. Tumemwambia Mheshimiwa Kanja tunataka kuona mambo mawili kabla leo jua halijatua.
Jambo la kwanza, tumemwambia kwamba tunataka tupate taarifa rasmi kutoka kwa polisi, idara ya polisi na ujasusi ituelezee ni nini kimewatendekea hawa dada zetu na ni kina nani ambao walihusika kwa mauaji haya ya kikatili. Jambo la pili, tunataka katika mitaa yetu hapa Nairobi usalama uweze kuimarishwa. Tunataka polisi waongezwe katika mitaa yetu, na hawa polisi si wa kukuja kunyanyasa wananchi, ni wa kukuja kuhakikisha kwamba kuna usalama unadumu katika mitaa yetu. Tumemuuliza kwa sababu wakati mmoja mimi nakumbuka nikiona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akizindua senta ambayo ilikuwa ni senta ya CCTV ya kukava Nairobi nzima. Inawezekanaje watu wachukuliwe kwa barabara wapelekwe sehemu nne tofauti za mitaa hapa Nairobi? Mwili inatupwa Parklands, ingine inapelekwa South C, ingine inatupwa Bahati, mwingine anasafirisha mpaka kule Machakos, na hakuna polisi ama TV ambaye imenasa hizo picha. Haiwezekani, haiwezekani. Kama Nairobi hakuna CCTV, tuambiwe hakuna CCTV, lakini haiwezekani ati tunaambiwa tuna hii mitambo na wahuni wanaweza kuchukua mtu wapotee na yeye jinsi ambavyo wamepotea na hawa dada zetu. Mimi kama kiongozi wa kitaifa nataka niwaambie Wakenya, hakuna mtu ambaye yuko salama. Usijione ati wewe ni kiongozi ufikiria huwezi fikiwa. Usijione ati wewe.
Sasa hivi nikijaribu kuzungumza Kiswahili na mwenzangu Senator Sifuna ambaye yuko hapa atazungumzia zaidi juu ya jambo hilo. Ningetaka kusema kwamba hatukubali kabisa hali ya mambo ilivyo sasa hivi ya kuwa na taharuku na wasiwasi na kuuawa kwa watu kila siku hapa Nairobi na kwingineko, na hasa mauaji ya kikatili na ya kinyama ya wasichana, wanawake watatu na wasichana wawili, imetuletea uchungu na wasiwasi mkubwa, na tunataka serikali ichukue hatua mara moja kuhakikisha kwamba hao wahalifu ambao wanazunguka katika mitaa yetu wanakamatwa mara moja na wanaletwa mahakamani, kwa sababu hakuna Mkenya, hakuna mwana Nairobi, hakuna mtu wa Eastleigh ambaye sasa ana uhuru wa kutembea jioni, kwa sababu tunajua kuna wauaji makatili wako pale. Kwa hivyo tunataka serikali ichukue hatua haraka haraka kabisa kuwafuatilia hawa watu na kuwakamata na kuwaleta mahakamani. Pili, tunataka serikali iongeze harakati za usalama na amani katika mitaa yetu. Tuone polisi zaidi, tuone serikali ikiwa inawashughulikia wananchi na kuleta imani katika kazi ya polisi, kwa sababu sasa hivi hatuna imani na kazi ya polisi. Hatujui kwamba serikali, polisi wanazunguka tu siku hizi kwa mambo mengine, lakini mambo ya kuandamana na uhalifu na mauaji imekuwa si kazi yao tena. Nataka kuwahimiza wachukue hatua na waangalie kazi yao na wawachukue, watoe hao makatili barabarani na mitaa zetu. Pia nataka kusema kwamba msio na wasiwasi. Kuanzia sasa hivi najua kwamba hatua zaidi zitachukuliwa. Muendelee na biashara zenu, muendelee na kazi zenu za kila siku, lakini muwe na tahadhari. Hiyo ndio nataka kuwasihi. Na sasa naomba seneta wetu Bwana Sifuna aje kuzungumza nanyi. Karibu sana.
Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka ee Warteelka Arlaadi la dareertana waa weerarka waa warshada walhasaarowka hawada ee militariga Turkiga waliba ayaa markaasi horumaryahay qorshaha Erdogan ee uu isku fado inuu suwalka ka bedelo siyaasadda gudaha Turkiga, sababtee waliba dhiyay weerar la ka aragay edka midnimada Turkiga iyo siyaasiyiintan kacansan Kurdida oo hadda sheegan inay taageerayaan qorshaha nabadda ee Turkiga waa Erdogan. Dabcan waliba ka faylato Erdogan sida la ka dhaliyo isbedelada ee markaasi la isku dubido bulshada, waliba jeedii doona khudbad taasoo markaasaytii iyo dheego koran walbadan dadka. Hogaamiyaha amniga ee I waa MIT iyo waliba ku horreeyey waan ku horreyntii mahabandhagna wal aqoonsiya lamada qof ee weerarka fuliyan iyo warbixinta ka saabsan weerarada Oo markaasayta faafreeb waa faafreeb lakusubi. Diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo waliba duqeymo iyo markaasayta ka bartilmaameysadeena aan bartilmaameedyo ka yaalan Suuriya iyo Ciraaq oo la sheegay in ka beegsadeen xarumaha Kurdiyiinta ee Suuriya iyo Ciraaq. Ilaa amniga Turkiga iyo markaasaytii waa ila amni oo Turkiga la hakiigday weeraradan in yooyin argosi weerarkii galinkii dambe geeg waa shalay hayti laka dili afar qof, 14 kalan laka dhaawaci kuleed markii lama qof hubaysan iyo weeraran xarunta shirkadda walhasaarowka hawada militariga Turkiga. Erdogan shirka BRICS ayaa ku sugnaay xilligaasay hakadhoofi BRICS walibana tosan koy Ankara walina markaasaytii xusid mudan Erdogan sahay hogaamiyihin korrey ee ka socda dal waa dalka tirsan NATO oo ka qayb gala shirka BRICS. Afar askari oo ka tirsan Israa'iil iyo weliba la ka dilay xadka Lubnaan markii markaasayti bambale ka qarxi 15 kaliyana ka dhaawacmeen, saas weliba ka dhawaajiday Aljazeera war hasaarti. Daandaansiga Kuuriyada Waqooyi ee Kuuriyada Koonfureedna may kala dararta buunfina qashiinilika buyi iyo weliba Kuuriyada Waqooyi ee ka turtay dhiniga Kuuriyada Koonfureed, taasoo laka tilmaamay ee daandaansi markii lamaadan buufin iyo weliba ka dhiyeen gudaha madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ee ka taala caasimada dalka ee Seoul, sida iyo baahiyeen saraakiila ammaanka. Walhayka Kuuriyada Koonfureed waliba uswar saxaafadeedka xaggaya in qashinku saakideeda gudaha madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed. Xiisad iyo daandaansiya laka digahaya in markaasayta iska bedela galanka hadal iyana muddooyinkii ka dambeeyey ka dhexaytay lamada Kuuri. Israa'iil weliba reedna dhigday weerarkii ka argoosada lahayd Iiraan gantaaladii bilan kowtii ee kuturtii waa Tel Aviv. Iiraan weliba markaasayti ee Israa'iil qorshaysnaaytay weerar Iiraan inay ka gaada. Macluumaadka xogta ka saabsan sababta diblinka dhigi weerarkan may ku warbiyeen. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana barnaamijkii Amuura Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Himiin fayl.